Ya, unaweza mtazamaji ukawa unajiuliza what is going on bwana. Hapo kilicho happen ni kwamba huyo ni mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Niffer au Jennifer Jovin, mmoja kati ya wadada ambao wana influence kubwa kabisa katika mitandao ya kijamii. Ukizungumzia ma celebrity bwana, basi Niffer naye pia ni mmoja kati ya ma celebrity wakubwa kabisa nchini Tanzania. Sasa baada ya suala la WEMA Sepetu kufahamika kwamba tayari amejifungua bwana, sasa mwanadada Jennifer Jovin au Niffer kupitia mitandao ya kijamii amerekodi video na kuiposti akiwa analia kwa furaha. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewashangaza na kuwagusa watu wengi kuona jinsi gani ambavyo suala zima la WEMA kupata mtoto limekuwa ni jambo ambalo limewagusa watu wengi mpaka wengine kumwaga machozi. Lakini sio hivyo tu, Niffer ameweka pia ujumbe, ameandika kwamba aisee, bwana, alafu akapo emoji ya mikono juu akasema kwamba da aisee, ninayoyaomba yanatimia yote, amen. Ameandika hivyo ikiwa inamaanisha kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu WEMA apate mtoto. Video za Niffer akiwa analia baada ya WEMA Sepetu kufahamika kwamba amepata mtoto bwana wada zimetrend pia vile vile zimesambaa katika platform mbalimbali, katika page mbalimbali huko mitandaoni. Na hapa bwana kuna page ya Zuu Maudako anasema kwamba bwana, baada ya kusikia Chimama amejifungua BFF amelia kwa furaha. Wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa, comment zimekuwa nyingi, nataka nisome baadhi ya comment baada ya Niffer kuonyesha kwamba alikuwa analia baada ya kusikia WEMA amejifungua. Comment ni hizi hapa. Kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana, ila kwa kwenda na upepo huyu jamaa, huyu dada yupo vizuri. Mwingine anasema bwana, huyu naye pia afanye azae na yeye pia aache kulia. Mwingine anasema kwamba bwana, unajua hichi kiherehere ndo kilimpelekaga magereza. Kuna mwingine anasema bwana, huyu naye pia vile vile kwa kujiamulia mambo. Mwingine anasema kwamba bwana, huyu naye pia anazidi misifa tu, jisichana linapenda sana kuonekana hili. Mwingine anasema bwana, ila Niffer kweli viboko kiboko, hivi ni vituko. Mwingine anasema bwana, wanamsingizia hii video ni ya muda sana. Mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, ila watu wanachekesha kweli kweli. Mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, nyie watoto tumeli, wamesema kwamba bwana, nyie wote tumelia, Niffer amelia zaidi. Haya, mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, huyu naye hebu akwende huko. Mwingine anasema kwamba bwana, huwa ila huyu msichana nyinyi anapenda sana kutrend. Kwa kuna baadhi ya watu huko mitandaoni wameona kama vile labda Niffer bwana alikuwa tu anataka kupita na upepo ili ya trend. So hayo ni maoni yao. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuambie, lakini nataka nikukumbushe kuhusiana na ustaa wa WEMA haujaanza leo wala jana, ni takriban miaka 20 sasa hivi. Na mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba mwanadada WEMA Sepetu bwana ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa katika industry ya entertainment hapa Tanzania kwa miaka mingi. Yaani ukizungumzia mastaa ambao bwana wamefanya vizuri kwa miaka na miaka tokea enzi ambazo hata mitandao ya kijamii bado haijashika hatamu hapa Tanzania, basi mmojawapo ni WEMA Sepetu. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba WEMA bwana alianza kutrend tokea enzi zile za magazeti ya udaku kama vile Ijumaa Weekend, The Sun na mengine mengi. Ni kwamba WEMA alikuwa na trendi tokea kipindi hicho na mpaka leo hii bwana WEMA ni mmoja kati ya watu ambao wana trendi vile vile katika mitandao ya kijamii baada ya Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na mitandao mengine kuingia hapa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumzia suala la wadada ambao wako na influence kubwa katika mitandao ya kijamii au wadada ambao ni vipenzi vya watu, basi ni WEMA Sepetu, na ndio maana hata yeye mwenyewe huwaga anajiita Tanzanian Sweetheart. Sasa mmoja kati ya changamoto ambayo alikuwa anapitia mwanadada huyu kwa miaka mingi ni suala zima la kushika ujauzito. Yani suala la WEMA kuwa na mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua yeye pamoja na mashabiki zake, kwa sababu hata mashabiki nao pia walikuwa wakiumia sana pale wanapomuona WEMA anaonyesha kama vile anaanza kukata tamaa katika suala zima la yeye kupata mtoto. Na kama unakumbuka vizuri basi WEMA Sepetu bwana alishawahi kuzungumzia hilo swala, alifanyiwaga interview na akaelezea wazi kinaga ubaga kwamba Yeah, so upendo wa Watanzania wengi umekuwa huko kwa Wema Sepetu kwa muda mrefu, na kama unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Aristote alimchokonoa, alimchokoza Wema na kumsema vibaya. Hapo ndipo ambapo Watanzania wote wakaanza kumtukana Aristote, na hilo ni moja kati ya vitu au ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa limethibitisha kwamba jinsi gani ambavyo Wema bado yuko na potential, yani yuko na ile star power kwa miaka yote hii ambayo imepita. Yeah, so tukirudi kwenye point ni kwamba Wema mwenyewe bwana, moja kati ya interviews ambazo ziligusa watu wengi ni ile interview aliyofunguka kuelezea kwamba kwa umri ambao sasa hivi yuko nao amevuka miaka 30 na anakaribia miaka 40 na huko mbele. Sasa anadai kwamba kwa umri wake huo ameona bora tu amshukuru Mungu, kwani anajua kabisa kwamba hawezi tena akapata mtoto. Wema umri wake umevuka ule umri wa wanawake kupata ujauzito, kwa hivyo basi alikuwa ameshakata tamaa.
Sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani.
Yeah, so hiyo bwana ilikuwa ni moja kati ya interviews ambazo watu wengi sana wanazikumbuka, ambapo Wema alishawahi kufanya akiwa anadai kwamba yeye hana tena uwezo wa kupata ujauzito kwa sababu umri wake ulikuwa umeshavuka miaka 35. Lakini pia hii ni moja kati ya interviews ambazo sasa hivi hapa inazunguka sana mitandaoni, kwani watu wanakumbuka kwamba Wema alishakata tamaa na sasa hivi amepata mtoto na amejifungua siku ya jana, jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu bwana hachelewi, hakawii, na anaweza akambariki mtu yoyote muda wowote ule bila hata binadamu wengine kutegemea. Sasa watu wanasemaga kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, na hicho ndicho ambacho kimekuja kuwa proved kwa Wema Sepetu kupata mtoto siku ya jana. Na mwanaume ambaye amempatia ujauzito Wema Sepetu ni Whozu. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba Whozu ameonekana kama vile ni legend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanadondosha sifa nyingi kwenda kwa Whozu, kwani ndiye mwanaume pekee ambaye amedate na Wema Sepetu na kumpatia ujauzito, kwani Wema ameshadate na wanaume wengi sana wakina Charles Baba, Mr Blue, Qchila, TID inasemekana, lakini Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wengi sana. Kuna wengine wanasema Hemedi na watu wengine wengi sana. So at the end of the day ni kwamba hao wote hawakufanikisha swala hilo, lakini amekuja kudate na Whozu. Whozu amemfanikishia yeye kupata ujauzito. Juma Lokole ameposti interview ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa amekata tamaa, akiwa anazungumza maneno hayo kwamba hawezi tena kupata mtoto kwani amevuka miaka 35. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana da, kwa maneno haya ya Wema kuna msemo unasema kwamba usije ukamkatia mtu tamaa kwenye hii dunia. Aliongea maneno mazito sana. Umeona eh? So finally ni kwamba Wema bwana amepata ujauzito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.